Ndiyo malengo yetu kuelekea miaka miwili ijayo. Lakini takwimu za madini zinatuonyesha kwamba mkoa wa Mwanza unayo migodi mikubwa zaidi ya 100, lakini migodi ambayo inafanya kazi kwa sasa ni migodi 30 ambayo inafanya kazi zake vizuri. Kwa hiyo imetoa ajira, lakini pia inatengeneza mzunguko wa fedha kwa wananchi wa mkoa wa Mwanza. Mgodi mkubwa huu wa Nyanzaga tunategemea uwekezaji huu wa fedha nilizozitaja utakapokamilika utakuwa ni miongoni mwa migodi ambayo inaongoza kwa ukubwa na kwa ubora katika mkoa wetu wa Mwanza. Aidha, sekta ya madini imekuwa ikichangia fedha nyingi katika pato la taifa, na kwa mkoa wetu wa Mwanza mwaka 24/25 tumekusanya fedha maduhuli shilingi bilioni 12. Kwa hivyo ni mchango mkubwa katika sekta hii. Sasa TR ameeleza manufaa makubwa ya mradi huu, sina haja ya kurudia, lakini tunategemea pia ile corporate social responsibility itasaidia pia katika transformation ya miradi mbalimbali ya maendeleo itakayokuwa ikifanyika katika wilaya hii ya Sengerema. Sasa wakati naelekea kuhitimisha salamu zangu fupi, ninaendelea kuwakumbusha wananchi wa mkoa wa Mwanza kupitia mkutano huu kwamba mwaka huu tarehe 29 tume imeshatangaza uchaguzi chini ya kauli mbiu ya kura yako haki yako, jitokeze kupiga kura. Kwa hivyo natoa wito kwa kila mmoja wetu alioko katika eneo hili kujua kwamba uchaguzi sasa umekaribia. Wakati wote wagombea wa serikali tutahakikisha uchaguzi huu unasimamiwa vizuri na mamlaka zinazohusika. Sisi wajibu wetu ni kuhakikisha kwamba wananchi wote wanalindwa, uchaguzi unakuwa na usalama, lakini pia haki, amani, utulivu, na wanaohusika kusimamia uchaguzi wanafuata sheria za uchaguzi.
Ujenzi wa nyumba 262 za wale walioguswa na mradi na tayari nyumba 129 zimekamilika na tunayo idadi kubwa ya wananchi ambao wameshahamia katika nyumba hizo. Naomba nitoe maelekezo ya kuitaka kampuni ya Sota Mining kuhakikisha kama ambavyo mlisema tarehe 31 mwezi wa 10 mwaka 2025 zoezi hili liwe limekamilika, wananchi wote wanaopisha mradi waweze kukabidhiwa nyumba zao ili waendelee na maisha yao. Lakini pia nichukue fursa hii kutamka bayana ya kwamba mradi huu utakuwa na manufaa makubwa sana, sio kwa wananchi wa Sengerema tu na mkoa wa Mwanza, lakini taifa kwa ujumla. Tunategemea kupata ajira za kutosha kupitia mradi huu, lakini ushiriki wa Watanzania kwenye kutoa huduma na uuzaji wa bidhaa mbalimbali. Na bahati nzuri, ndugu zangu wa Igalula, mtakumbuka nilikuja mwenyewe hapa tukafanya mkutano wa hadhara wa wananchi tukiwa na aliyekuwa mbunge wenu ndugu yangu Tabasamu. Tulizungumza hapa na kukubaliana kwamba wenzetu wa kampuni waje watoe elimu namna ya kusaidia vikundi vya akina mama, vijana, watu wenye ulemavu na wazee pia kuweza kushiriki kwenye fursa hii kubwa. Bahati nzuri mlipata nafasi hiyo, mlipata elimu, imebaki jambo moja sasa la utekelezaji, na nitake kuahidi ya kwamba kama wizara tutasimamia kuhakikisha ushirikishwaji wa wazawa unakuwa wa asilimia kubwa na mnanufaika na mradi huu mkubwa ambao upo katika eneo lenu. Eneo lingine ni eneo la urudishaji kwa jamii CSR, na hapa pia mmiliki wa leseni ana wajibu wa kuhakikisha kwa mtakuwa mna na mliomba upatikanaji wa leseni. Sasa leo baada ya kuwa tumezungumza na kampuni kwa muda mrefu, kuna kazi walikuwa wanaikamilisha, wameimaliza. Nataka niwatamkie kwamba kampuni ya Sota Mining Corporation Limited imerudisha serikalini leseni ya utafiti Namba 12447/2023. Na sasa baada ya leseni hii kurejeshwa, natoa maelekezo kwa viongozi wa wizara mlio hapa, kwa sababu imerudi serikalini. Leseni hii sasa itakuwa mahususi kwa ajili ya Watanzania mliopo wilaya Sengerema, kama ambavyo mliwasilisha maombi yenu kupitia viongozi wenu, na niwaombe viongozi wa wilaya mwaweke vizuri wananchi hawa katika vikundi, wagawiwe leseni hizi. Na mimi nikimaliza hapa nitakwenda kukaa na Ani pale, kwa sababu
Leading up to this significant milestone event of signing the addendums. This pre-signing investment was done in an attempt to honor this commitment to both Perseus and the government of Tanzania to see gold produced from Nyanzaga in Q1 of 2027. Honourable Minister, the signing ceremony today also marks the increase of the Government of Tanzania's free carried interest in the project from 16% to 20%, which was negotiated with the Treasury Registrar during the takeover process of the project. Today is the first key step in securing the fiscal arrangements that are required to ensure that Nyanzaga can be exploited successfully and economically, bringing benefits to all stakeholders, including the Government of Tanzania, employees, the community, and all of our contractors. Honourable Minister, Perseus and SOTA look forward to working closely with the Office of the Attorney General, the Treasury Registrar, the Government.
Kwa majina naitwa Jonathan Mashaka Buswelu, ni mkazi wa kata ya Igalula, kijiji cha Ngoma hapo.
Msumbiji mwenye tani 3.6 sio mwenzetu
Kwanza ningependa kuipongeza serikali yetu ya awamu ya sita ya ya Dr.
tumefikisha hatua hiyo kubwa.
Samia Suluhu Hassan ya kutuletea fursa kama hii ya mgodi na kuweza kutufungua.
Hii ni kazi nzuri ambayo imefanywa na Rais wetu mpendwa katika uongozi wake.
Ila kitu ambacho nilikuwa naomba kwa serikali yetu itakiwa ituangalie sisi vijana ambao tupo, yani bado hatujapata ajira yoyote hapa hivi, uweze kutusaidia kusudi tuinuke kiuchumi zaidi.
La nne, sheria yetu ya madini inaelekeza kifungu cha 100 d
Pengine mngetamani serikali kutengeneza mazingira mazuri ya nyinyi kupata fursa ya ajira kwenye mgodi huu.
juu ya uongezaji wa thamani wa madini yetu nchini ili tutunze ajira za Watanzania na tuongeze mapato nchini.
Ningefurahi sana endapo sisi vijana ambao tupo kitaani kule hatujapata ajira, serikali inatakiwa itengeneze nyanja mbalimbali kusudi sisi wenyewe hata hatujapata fursa ya kuingia huku tupate nini?
Mpaka hivi sasa tunavyo tayari viwanda
Ajira.
Na unafikiri wakazi wote wa maeneo haya wataenda vipi kunufaika na uwepo wa mgodi huu, kuanzia mamalishe, bodaboda na watu wote hao?
8 vya kusafisha madini ya dhahabu nchini Tanzania kufikisha
Lazima hapo kunufaika endapo mgodi utafunguliwa, utaanza rasmi mchakato.
katika kiwango cha usafi wa 99.999%.
Na imani vijana wengi, mamarishe, hata bodaboda watakuwa wanajipatia chochote kile.
Nchi yetu ya Tanzania.
Kazi kwa majina.
Kwa jina naitwa James Busbona. Kwa wastani mimi naona kutakuwa na mafanikio makubwa kwa wananchi, hasa wale wanaozunguka mgodi kufanya biashara na uzalishaji wa biashara zao. Lakini jambo la muhimu zaidi, uwezeshaji wa vijana hasa kufanya kazi labda za mgodi, ajira iweze kupatikana kwa urahisi, isiwepo ukiritimba wa kuwezesha wale wageni tu peke yao, lakini na wanaozunguka mgodi, wananchi wanaozunguka mgodi waweze kuwezeshwa kuweza kufanya kazi za ndani kwa shughuli za ndani, na wao waweze kupata nafasi. Na zaidi ya yote, hata wanaozunguka mgodi waweze kuwezeshwa zaidi na kampuni inayozalisha uzalishaji wa dhahabu hapa mgodini.
Kwa majina naitwa Veronica Fabiani, mkazi wa kata ya Igalula. Sisi kama wananchi wa kata ya Igalula tunaiomba serikali itusaidie hata sisi wanawake tupate ajira ili tunufaike na sisi na huu mgodi, kwa sababu tunaishi wamama wengi, tunasomesha watoto kwa mpaka sasa hivi, na sisi mgodi tunauomba au serikali tusaidie ili tupate manufaa na sisi ya kuweza kusomesha hata watoto wetu. Naomba serikali tusaidie kwa hilo.